Oya, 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 have you prayed? Have you prayed? If you didn't pray, please do pray, pray.
Pray.
Na kama hujasubscribe kwa hii channel, please. Yeah.
Subscribe, like, comment and share.
Yeah. Unajua Kasim, tuko hapa Middle East.
Ndio.
Na kitu kinachosumbua sana Middle East ni mapenzi.
Ndio kaka. True.
Na kuna watu wengi sana wanasema watu watafute pesa, watafute pesa. Lakini mwisho wa siku mtu anatafuta pesa, mtu wife anakuja baadaye anasema tugawane, kama Steve Harvey, kama umesikia story ya Steve Harvey.
Yeah, nilipata kusikia story.
Wife yake yani jamaa ametengeneza hela mpaka alikofikia, alafu jamaa sasa hivi anakuja anaambiwa nusu nusu.
At the end wanasema wagawane.
Wewe unaniambia nini? Utafute nini na nini?
Eh,
Au kama Karim Benzi, Karim yule yule jamaa unatafuta pesa unamwambia mama yako ndiye zikae kwa jina la mama yako.
ah, no. Mi kitu yeah, kama huyu jamaa by the way alicheza part nyingine ya kiume huyo.
Much respect ndio.
Yeah, kwake na yeye lazima hiyo.
Ehe.
Sasa mimi ningesema tu watu watafute pesa, watu wajitume. Cause hata kama ni mapenzi, kama una pesa hakuna mpenzi anakutaka.
Kwanza cha kwanza pesa.
Pesa, pesa ndio kila kitu. Na alafu kitu kingine, mapenzi ya Gulf ni uongo.
Hakuna mapenzi.
Mimi niko na experience na Gulf almost 10 years now. Nimezunguka nchi kadhaa za Gulf.
Mapenzi hakuna.
Hakuna mapenzi Gulf. Wenye unafanya na mapenzi unakuwa naye ati ni mpenzi wako, amekuja kutafuta pesa, anakutumia kimapeni pia, anataka tu hela yako.
Aha.
At the end anaruka kwa best yako, kwa mwingine, kwa mwingine.
Eh.
So that goes on, yeah.
Na life goes on.
So kama amekuja kujituma, ujitume, utafute hiyo kama ni asset zako, rudi nyumbani ukaangalia maisha, lakini kama nikusema kutafuta mapenzi Gulf, no way, hiyo kitu sijapasisha kabisa.
Kwa hiyo mtu atafute pesa, umeke kimaisha, uende uwe nyumbani.
Ajimake kimaisha. Uende uoe kama ni bibi wa kuoa, kama una bibi nyumbani, mwangalie mwenye umemwacha nyumbani, mwangalie bibi yako nyumbani, mwangalie mtoto, family.
Na mademu wengi walioko hapa wanasema kwamba hawadate wa Kenya kwa sababu wa Kenya ni watu kanjus, ni watu ambao hawatoi kitu. Ni kweli?
Cause wao, okay, sio kwa ubaya, lakini wao wanataka pesa.
Wanapenda wa Nigeria.
Ushaona? Wao ni pesa ndio wanataka. Hakuna mwanamke anakuja ati kimapenzi, wao ni pesa wanataka. So Mkenya urongo, tunajua penye tumetoka uchumi wetu.
Uchumi mbaya.
Huwezi toa pesa ukampata Mkenya mwenzako for nothing, no. Sasa inabidi unapata dada zetu wanaenda kwa ma Eastern, sijui kwa ma Western au hivyo ndio watu wanapotea.
Na European.
Na kuna video nyingi hata nimepata kutumia kushare. Dada zetu wa Kenya naona yenye wanapiga ma threesomes nini. Shema.
Na fanya threesome na Mkenya, fanya threesome
Hawajui no. Na ma Europeans nimeona kuna video yeah, angalia mtu namjua kabisa hivi.
na European. Ni mtu unayemfahamu.
Natamani nimuoneshe, oh, hii ni video yako nimeona kibata sema, ah, aibu tupu.
Hamna haja.
Kwa juu ya pesa. Mtu anajiuza kimwili juu ya pesa, imagine.
Kwa hiyo ni kubaya.
Inasikitisha. Ni kubaya.
Unaweza mshauri nini mwanaume ambaye amekuja Middle East anatafuta pesa mwenye umri mdogo kuliko sisi ambao tuko hapa?
Mimi kusema kweli, kama sasa hapa umri wangu niko na umri mkubwa sana sana. Najituma tu nimalize tu period yangu nirudi nyumbani. Sasa kwa wale ambao wako na umri mdogo na wameanza maisha sasa hii, yani mtu kama umekuja like uko katika 20s, 22, 3, 4 hivi ndio unaanza maisha.
Ndio umekuja mara kwanza.
Kaka, jitume, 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 utafute hela, ujimake, wachana stories za ma love stories, sijui love me love you, hizo mambo ya anasa za kidunia achana nazo, zitakupoteza. Hakuna kitu utamake.
Atafute pesa, ajiwekee.
Pesa, ujiwekee, urudi nyumbani ukafanya kitu, ni kujenga, ni kuanza biashara, kama ni kuoa pia ukaoa, lakini kama ni kufuata mapenzi baharini, at the end utapokea mshahara leo, within a week ile mshahara umechukua yote umemaliza.
Kwa Middle East.
Umeenda sijui ni hapa pale pale, tutakika na kupa expenses zake zote, sijui mawigi nini nini, what the fuck.
Saluni nini?
Hiyo. Na yeye pia anafanya kazi, at least ingekuwa mtu mnasupportiana, okay, 50-50 mtu mnachukua.
Mwisho wa siku hauna hata kitu.
Lakini mtu anakuambia okay, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Kumbe hiyo anakutisha kwako.
Anaitisha kwa mtu mwingine.
Ametisha kwa Jose, ametisha kwa Zablon, ametisha kwa Kobola.
Ametisha kila mahali, ametisha kwa timu, ametisha kwa mtu fulani, ametisha kwa mtu fulani, mwisho wa siku backfire.
Imagine. At the end mnapata sasa nyinyi maboy ambao ni mabest mnakosana kwa sababu nini? Ule demu wa biashara. Ukijapata ule demu namsaidia, ukiangalia kumbe huyu ni Kobola kwamba mimi pia namsaidia, mnakosana nyinyi kwa nyinyi. Kumbe hata demu mwenyewe kwa viwanja. So bora tu focus.
Uta focus na kitu moja.
Hata kama pia unaona unaweza soma online, kuna vitu vingi vya kusomea. At the end ukienda home uko na experience zako fulani, unaanza biashara zako, umesoma. Hata hapa hapa tunafanya kazi huko ukisoma. Kama mimi wakati nimekuja hapa, nafikiri umejua background yangu kutoka nimetokea mpaka hapa nimefikia sasa hivi. Sasa hivi mimi nilikuwa producer, ni DJ, house party, nacheza house party DJ. Sikuwa tu nimeenda shule nini. Online nikitoka.
Ni kujifunza tu taratibu.
By the way, ningependa kuwashukuru ndugu zangu, kama kuna kijana anaitwa Jidat, huyo ni gospel DJ. Huyo wakati nikiishi naye alikuwa na mashine nyingine expensive kubwa sana.
Na ulishasema kwamba utani hook 9 pige interview.
Huyo soon after hii video nafikiri nitamtag alafu ni nini. Huyu jamaa alianza kuonyesha mashine. Sasa nikijua kwanza nikataka kujua bei ya mashine. Aliponiambia bei ya mashine, hakuna kitu naogopa kama electronics ya mtu.
Ukafanya hivi.
Nikamwambia bro, siwezi. Ananiambia feel free, mashine yangu tuchezee. Nikaona zi. Nikaa tunapenda vile akicheza na mwangalia nasikia raha yani ile kama After hapo tukapoteana kila mmoja, unajua hizi industry kila mmoja anapotea, tukapoteana.
Unamwangalia. Unajisoma kwa macho.
Nikakuja kama maisha Night life.
Night life.
Kija maisha ya usiku kuja pata na kaka wengine kina Kobole, kina Timo, wakani inspire mimi kidogo.
Kwamba fanya kazi fulani.
Kobole kama Kobole mdogo wangu akanizawadisha mashini. Ile mashini ambayo niko nayo ndani.
Ni zawadi.
Kobole alinipa tu kama zawadi, ananiambia kaka, naona hii kitu imekuingia damuni, chukua hii mashini roho safi.
Unapenda.
Alikataa do kabisa. Nikampea do, akaniambia zi, chukua kama zawadi yako. Nikaanza na mashine ya Kobole, ule utamu ikiongezeka kidogo, nikanunua mashine ya kwanza kubwa. Bei mbaya, pesa ndefu yani. Ni mita kadhaa, nikachukua mashine kubwa. Nikaanza nao mashine, kaanza nimeanza kubuy na haya mashine. Hivi nafanya kazi iko nje kwa clubs inachukuliwa.
Kwa hiyo utaanza kupiga haya.
Sio mimi nakodi.
Sasa si uni hook up pia na mimi niwe kwenye hiyo biashara bana.
Usijali, si ni pole pole tu watu wana organize.
Tununue hata ninunue ka speaker nini?
Sasa niko na mashine mbili ziko nje zinachezwa. Kila mwezi napata pesa yangu zinakuja kwa hizo mashine. Hiyo ndogo yangu mwenyewe ni kama part time instead, kama leo niko off kwenda nje, ni kwenda kuharibu maisha yangu, pesa yangu, nguvu zangu za kiume.
Unacheza cheza nini? Unacheza kiasi
Hiyo ndio ndoto zangu, nacheza cheza, siku imesonga.
na kesho unaingia kazini tena.
Kazi kama kawaida, natafuta tena pesa nyingine.
Kwa hiyo yani kikubwa sana unachoweza kumshauri mtu aliyekuja Middle East mara ya kwanza, fanya kazi, kuwa goal oriented, ujue utamu wa pesa.
Fanya kazi, ujue utamu wa pesa yako. Kuvaa sikubabaishe, hizi sijui ana sana za kidunia, sijui mabling bling, no, sikubabaishe.
Hapana.
Wewe tafuta pesa.
Tafuta kwanza pesa.
Ukiweka ile pesa, ukiona ile ukubwa wa pesa yenye umeweka, ndio utajua thamani ya pesa nini. Lakini tu chukua mshahara wako leo.
Yeah.
Leo leo sijui umeenda mall, sijui hivi na hivi, at the end unaanza tena kukopa. Nipe 20, nipe 20.
Kukopa tena, nipe 20, nipe 10.
Na hii salary imekuja, unaanza lipa madeni. So hakuna maisha unasonga.
Imeisha.
Utakuwa uko pale pale.
Mimi nataka watu wajue kwamba hii channel yangu ni ya kuinspire watu, na hizi story tutakuwa tunapiga mara nyingi, na nitakuwa niko na ka iPhone kadogo pale tutakuwa tunapiga.
Ndio.
Nikipatana na wewe kwa barabara, ambia mtu yote nitakapatana naye kwa barabara aitishe interview, sababu nikiitisha mtu interview hawataki.
Si ndio? Hiyo huyo hakuna sijui mambo ya appointment, unampata hapa tu kwa cafe bana, wewe hapo hiyo unaenda interview.
Tupigishe ka interview, tuko mahali interview
By the way, kama hujamfollow Zablon, enda kwa YouTube channel yake, subscribe, like, comment and share.
TikTok.
TikTok kama hivyo Zablon Lai, Instagram ni hivyo hivyo pia. Kuna vitu vingi utajifunza kwenye account zake.
Na jamaa anaitwa King K.
By the way niko na account mingi ni ukija zote zote.
Au ni ipi sasa watu wanataka wafuate?
Kama Instagram ni mume wangu 37, TikTok niko na King K, niko na mume wangu
Kuna mpenzi wenu daktari wa mapenzi.
ya daktari wa mapenzi, niko na Kiss Me, zote ni account zangu. Na YouTube pia niko daktari wa mapenzi, Kiss Me.
Uko na ipi? Kiss me. Una kiss me. Kuna siku ulikuwa kwenye live ya Chuma Keke akajiuliza nani anajiita Kiss Me pia.
Yeah. Yeah, Chuma Keke akaniambia Kiss Me panda juu. Watu walianza kucheka hapo Chuma Keke. Baada ya Chuma Keke, mimi nimejifunza mingi kutoka kwa Chuma Keke. Nimejifunza huyu jamaa nampenda sana yani.
Ndio maana tunavaa logo.
Hii mimi nauza logo yake. Mimi nauza.
Tunatakiwa tuseme Chuma Keke au toka magetoni.
Chuma Keke mimi umenifunza mingi kakangu. Popote ulipo ukisikia hii video, mimi najifunza kutoka kwako pia.
Sawa sawa. Kama huja subscribe kwa hii channel tafadhali do subscribe. Tulikuwa tumeongelea mambo ya mapenzi Middle East. Yapo hayapo. Lakini jamaa amesema ni uzushi mtupu.
Mtupu, si uongo.
Tafuta pesa, tafuta dinari.
Tafuta pesa, tafuta dinari.
Tafuta dinari.
Unaona sasa hii dinari moja ni ngapi?
Dinari ndio mapenzi.
Almost 400 Kenya money. 400 money.
400 Kenyan money.
Ndio ujue uchumi umepotea nyumbani. Pesa imepotea. So ndugu zangu, unasema sijui unatumia dinari 5 hapa, lakini hiyo ni almost 1000 ngapi hizo, kama 2.
Tunachohitajika kingi ni pesa. 1000 2K.
Imagine. Ona ni pesa mzuri mtaani hiyo.
Safi safi bro. Kwa hiyo umewaambia watafute
Watafute pesa na msisahau subscribe, like, comment and share. Alafu pia nitapea nini YouTube channel yangu soon. Kenda mkitaka kujua mingi kusomea maisha kuhusu Gulf, watu vile wanaishi, mkitaka kujua yani vile mtajipanga kimaisha, msisahau kufuata Zablon. Zablon atawafunza mingi. Ni mtu yani mimi pia nimejifunza kutoka kwake vitu mingi sana.
ni kuinspire every day bro.
Si ndio? Si ndio?
Hata kama tunatumia scooter bado we are hustling.
Lazima.
Sasa brother.
Ede, asante kaka.
Haya, uwe na siku njema.
Pamoja.